Waendesha bodaboda katika mkoa wa Kusini Pemba wametakiwa kufuata sheria za barabarani ili kupunguza ajali zinazoweza kuepukika. Akizungumza na waendesha bodaboda hao huko katika viwanja vya polisi Madungu Chake Chake katika uzinduzi wa jumuiya ya waendesha bodaboda mkoa wa Kusini Pemba PESBOA ikiwa chini ya benki ya CRDB, mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Matar Zahor Masud amesema hivi sasa kumekuwa na ajali nyingi barabarani na wakati mwingine hupoteza maisha ya watu, na ukiangalia chanzo chake ni usafiri wa bodaboda.
Mtazamo huo lazima tubadilishe kwenye jamii, lakini tuanze kubadilika sisi. Naomba kupitia jumuiya hii viongozi na sisi wanachama tuhakikishe kuwa biashara hii tunaifanya katika utaratibu ambao kila mtu atafurahi kutumia usafiri wa bodaboda.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba ACP Richard Tadei Mchovu amewataka wanajumuiya hao kuepuka kutumiwa na watu waovu katika kuwasaidia kufanya uhalifu.
Bodaboda wanatumika, wakati mwingine wanatumiwa na wahalifu. Tunazo taarifa kwamba bodaboda sasa hivi zinatumiwa usiku. Mtu anakodi bodaboda, anaambia nende nikachukue mbuzi wangu mahali fulani usiku saa 8 saa 7, anafika anaambiwa paki hapa, anaenda mtu mwenye zizi anachukua mbuzi anamleta, anapakia kwenye bodaboda, wanaondoka naye.
Akizungumzia kuhusu usalama wa barabarani, RTO Shawal Abdallah Ali amesema maafa yanayotokea barabarani mara nyingi hutokea kutokana na madereva hao kutokutii sheria za barabarani. Hivyo amewataka kuhakikisha wanafuata sheria za barabarani ili kuepuka ajali zisizokuwa na lazima.
Kutokutii sheria za usalama barabarani, yaani yale maeneo ambayo kuwa mwendesha chombo anapewa maelekezo ya alama za barabarani na hatekelezi ile alama, anakiuka ile alama na matokeo yake husababisha ajali. Jingine ni ulevi, unachukua nafasi katika kuchangia ajali za barabarani.
Naye meneja tawi la benki ya CRDB Pemba Mustafa Kambi amesema benki yake imeamua kushajiisha kuanzisha jumuiya hiyo kwa lengo la kuwasaidia kuinua hali zao kiuchumi, lakini pia kudhibiti maafa yanayotokea kutokana na usafiri huo.
Kwa maana hiyo watu watakuwa na uhakika kwamba bodaboda za PESBOA waendeshaji wake wote ni ambao wamestaarabika na ninawatambua kwa tatizo lolote lile.
Nikiripoti ni Khadija Kombo.